I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. Let's raise that loud, say, I'm no longer.
Akibatizwa, tunasema maana ya kiroho ya kubatizwa mojawapo ni kuzikwa pamoja na Kristo. Sasa unazikwa, unakufa na Kristo, alafu unazikwa, na nyingine ni unafufuka pamoja naye. Haleluya. Kwa hiyo makolokolo yale, maumivu ya ovyo ovyo, kishingo, sijui nini, makolokolo tunataka yote tuyazike hapa hapa. Umenisikia mwanangu wewe? Majeshi, majeshi. Yaani makolokolo, mashetani yanaita makolokolo. Maumivu kichwa nini, uongo uongo, dhambi za uongo uongo nini na nini. Makolokolo yote wapi hao? Wapi? Hapa. Wapi? Baharini. Amen. Sasa imeandikwa Matendo ya Mitume sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 36 na 37 inasema hivi: waliposikia haya yapi neno la Mungu, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutatendaje ndugu zetu? Mstari wa 38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuna wengine leo ulishindikana kupata kipawa cha Roho Mtakatifu, utapata hapa hapa. Ukiibuka hivi utapata.
Let's do that one more time. Say, from my mother's womb, from my mother's womb.